Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kutakia rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo Allah ametufikisha katika siku nyingine, tuzungumzie tafsiri za ndoto kuota nabii. Ukamwota Nabii Adam katika ndoto yako, je, ina maana gani? Mwenyezi Mungu anasema mwenye kumuota Adamu alayhi salam na akamwona katika hali yake kama ilivyo, basi atapata ubwana, yani cheo. Ukamwota Adamu katika hali yake ilivyo, basi atapata cheo. Na huyo aliyemuota, yani utapata cheo kama wewe umemuota Nabii Adam katika hali yake, basi utapata cheo. Huyo aliyemuota kama alivyoeleza Mola atakuka juu ya huyo Adam. Tukiangalia katika Surati Bakara aya ya 30 inasema, na pale Mola wako mlezi alipomwambia malaika, mimi nitaweka katika ardhi khalifa, kiongozi. Atamweka halifa ama kiongozi katika ardhi, katika Surati Bakara. Pia vile vile inasema na mtu ambaye endapo wewe ukamwota unasemeshwa na huyo Nabii Adam sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukaota katika usingizi wako kwamba Adamu anakusemesha Nabii Allah Adam alaihi salam, basi atapata elimu huyo aliyeota, kama ilivyoelezwa na Mwenyezi Mungu juu ya Adam alayhi salam katika Surat al-Baqara aya 31 inasema, na akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Ukaota unasemeshwa na Adamu katika ndoto kwamba wewe basi Mwenyezi Mungu atakujalia elimu kama anavyothibitisha katika Qur'ani Al-Baqara 31 anasema, na akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio tafsiri ya kuota umemuota Nabii Adam alayhi salam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane katika tafsiri zijazo za ndoto.